Acha ushamba. Mimi nawaita washamba wote wanaosema ile gari mtumba.
Mambo vipi? Karibu tuzungumze michezo. Mimi naitwa Mtani Joktani Fancy Reporter, unanipata hivyo katika mitandao ya kijamii. Hii ni Beca Online TV, unaipata hivyo pia katika mitandao ya kijamii. Nguvu kubwa kabisa tunapewa na kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha ambaye yeye anakukaribisha ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni kwa ajili ya kuchota baraka, lakini pia kufunguliwa katika maisha yako. Siku ya ibada ni Jumanne, Ijumaa pamoja na Jumapili. Karibu ngome ya Yesu Kristo uweze kubarikiwa. Niko na Mwakitalima hapa, tunazungumza kuhusiana na masuala ya kimichezo, shabiki lialia wa klabu ya Simba Sports Club. Bwana Mwakitalima, uko vizuri?
Mimi namshukuru Mungu niko poa. Niko poa kabisa.
Uko vizuri kabisa.
Niko poa kabisa.
Naona umekula na uzi wa Taifa Stars.
Lazima niwasapoti vijana wamefanya vizuri. Wamefika labda mwaka ujao tunaweza tukachukua. Kwa kuwa sasa hivi tumekwenda mpaka finali, labda mwaka ujao Mwenyezi Mungu anaweza akatujalia tukafika.
Una deni lolote kwa vijana wa Serengeti Boys?
Nina deni.
Lipi?
Nina deni.
Lipi?
Nina deni.
Liweke hadharani sasa.
Deni mimi nilionalo kwa vijana, tumewakosea mengi tu.
Kwa nini?
Kwanza nizungumze kuhusu wale watoto. Mimi sikupenda walivyoanza kuahidi ahadi nyingi nyingi wakati watoto wanakwenda kwenye fainali. Wangewaacha watoto wacheze mpira, alafu baada ya kumaliza wao ndio wangewapa motisha hiyo walikuwa wanataka kuwapa.
Unadhani ahadi zimechangia wao kupoteza?
Ndio, kwa sababu mtoto anacheza mpira anawaza nikimaliza hapa nikichukua kombe naenda kupewa kiwanja, naenda kupewa hela. Walikosea. Alafu pia hata kwenye hamasa, mimi sikuona haja ya kubeba watu wengi kwenye hamasa. Matokeo yake unakwenda kuangalia watu wanaoisapoti unajua sapota ya wachezaji ni mashabiki. Unambeba mtu anakwenda kukaa jukwani anaangalia tu mpira, huyu anakwenda kuisapoti nini? Kwanza mimi ningependa serikali, vijana wanacheza mpira, wangewatafuta wazazi wa watoto, mama zao, baba zao, walezi wao. Wangemchukua mlezi mmoja, wangempeleka Moroko. Mtoto anapocheza mpira anajua mama yangu mzazi yuko pale juu jukwani anaangalia mimi na perform. Ingeleta hamasa kubwa sana kama walivyofanya Senegal. Senegal walibeba wazazi wa watoto, kila mzazi alilipiwa nauli, amekwenda kumwangalia mtoto wake nini anakifanya uwanjani.
Oh, ndio ushauri wako, ikitokea mashindano mengine wapeleke wazazi.
Ikitokea mashindano mengine wafanye utaratibu kwa wazazi. Mama ndio mwenye uchungu na mtoto wake. Kama mama hayupo basi aende baba ili akamwangalie mwanae anafanya nini, kuliko amekaa kwenye TV anamwangalia, sio kumhamasisha mtoto.
Sawa, turejee kwenye Simba yako. Kelele zilikuwa nyingi sana, mnauliza basi liko wapi? Hatimaye basi aina ya Irizar imeonekana ikishuka bandarini na Jayrutty ametimiza kile ambacho aliwaahidi wana Simba.
Mimi niwaulize tu, kwani Jayrutty amesema lile basi la Simba?
Za ndani hizo, lakini hajathibitisha ila za ndani.
Yeye hajasema. Basi la kwanza alipolileta Jayrutty, watu wakasema Simba wameletewa basi, wamepigwa. Jayrutty akawaambia hili basi nimeleta la kuuzia jezi. Sasa huenda hilo Jayrutty ameileta hiyo Irizar kwa ajili ya Mwakitalima na wenzie, kwa ajili ya kwenda kusambaza jezi mikoani.
We.
Nakwambia kweli.
Yaani hiyo Irizar iliyoshuka ikasambaza jezi.
Yule si ndio Jayrutty? Yule si ndio Jose Lugasila? Balai. Balaa. Yaani kama ni kweli basi la kwetu lile, ninawaomba mashabiki wa Simba, siku likitoka tukikabidhiwa, mwenye ndoo, mwenye sabuni, mwenye pampu, tukaliogeshe, tukalioshe.
Ukaliosha.
Hata kama limeoshwa tukalioshe.
Sasa wale wamepigwa branding.
Kwani likipigwa brand aliogi?
Zilishang'aa.
Sawa, tutalinganisha tena.
Hiyo yote kwa ajili gani?
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Nyie wachambuzi na watu, kuna watu wana vimidomo midomo.
Ambavyo hata wanafiki, hata ukienda kanisani, msikitini, mfano kwa kuwa ni Musa anawachukia sana wanafiki. Sasa wewe unasema gari bovu, wakati wewe hata ile baiskeli ya msaada, kuna baiskeli ziliwahi kutolewa na chama tawala, huna hata hiyo. Unasemaje basi ya mwenzio mtumba? Wewe mwenyewe hapo ulipo wewe mtumba. Ye ana uhakika yeye ni original. Huyo anayesema lile basi mtumba, yeye ana uhakika yeye ni original. Yawezekana naye mwenyewe mtumba, tena mtumba wenyewe wa Tandale. Kweli? Kwa sababu kabla hujamsema jirani yako, angalia kwanza nafsi yako. Je, mimi ni original? Lakini mimi naona wote wanaosema ile basi mtumba, wote na wenyewe ni mitumba.
Yanga wanaenda mbali, wanasema kama mngetaka used bora mngeenda Azam FC pale mkachukua.
Naomba nikwambie kitu. Sisi tulishavuka level hiyo. Mwaka 2001 kuna mdhamini alikuwa anadhamini ligi, alitoa basi tatu. Alitoa basi kubwa moja Yutong B11, akatoa Toyota Coaster, akatoa na Hiace, Town Hiace. Zile gari Simba sisi tulijiuza lile, lakini wenyewe wanakomaa nalo mpaka leo, wamewapa Yanga Prince. Wanahangaika na Yutong ambayo ilipitwa na wakati. Sasa hivi tuko kwenye D14, wao wana Yutong F11. Watu walishaondokaga huko muda mrefu. Wanatembelea Tata, Tata lenyewe lile mwisho Chamazi, huwezi kwenda nalo Morogoro. Mimi nimeendesha magari, ile Tata ukifikisha spidi 80 kama mtoto mwenye degedege, wachezaji watafika, sio wametepeta, wameoza. Ndio maana lile gari lao wanalitumia Taifa Chamazi mwisho na kwenda nalo mazoezini kwao. Wewe kipindi hichi huwezi ukawapandisha wachezaji Costa bwana. Niwaambie, halafu hawajui maana ya Irizar. Irizar ni kampuni inayotengeneza bodi. Ile gari ni Scania G16. Nikikwambia Scania G16, kuna Scania G7. Umenielewa? Ile ni Scania. Azam wanailiza, lakini ile ni Benz, Mercedes Benz. Sasa watu hawajui kwamba Irizar, wanatamka Irizar, hawajui hata maana ya Irizar ni nini. Irizar ni kampuni inayotengeneza bodi sawa sawa na Marcopolo. Marcopolo sio basi, Marcopolo ni wanatengeneza bodi, kampuni iko South Africa. Umenielewa? Irizar ni kampuni inayotengeneza bodi ambayo iko mashariki ya mbali Ulaya huko, nchi za watu ndio wanatengeneza basi Irizar. Real Madrid wanayo, Galatasaray wanayo, PSG wanayo, yani vile vilabu vikubwa wanatumia Irizar. Na ukitaka kupata Irizar aina ya basi za Simba Sports Club, nenda Ndola, zinatoka Ndola kwenda Johannesburg. Umeelewa? Tena kule zinavuta na trailer nyuma, na hata ukiangalia ile basi ya Simba kule nyuma ina jost ya kuvutia trailer. Kwa hiyo hata sisi nitawaomba viongozi wa Simba watafute mtoto wake ambaye atabeba mabegi, atabeba vile vifaa vingine vitakaa kwenye mtoto nyuma kule. Ndio raha ya Irizar. Irizar lazima iwe na mtoto nyuma. Umeelewa? Na ile Irizar, ninawaombeni waandishi, siku mkipata nafasi ya kuingia kwenye ile gari, kama ulishawahi kusafiri na Emirates Air, Gulf Air, KLM, ndege kubwa duniani, basi ndio mfumo wa ile Irizar ndani. Basi kama ile, kuna kampuni moja sitaki kuitaja, wengi najua hata wanaoongea ongea sijui ile basi mtumba, hiyo kampuni hawajaikuta. Hiyo kampuni ilikuwa bora kampuni ya mabasi Tanzania. Mimi niliwahi kuwa kondakta miaka kama 10 kwenye hiyo kampuni ambayo haijatokea tajiri yoyote mpaka leo akatimiza vile vigezo vya ile kampuni. Ilikuwa na ofisi Kamata. Nikizungumza ilikuwa na ofisi Kamata, sio watoto wa 2000. Wengi watajua hiyo kampuni ilikuwa inaleta mabasi bora ambayo angeleta sasa hivi kwa Tanzania. Sasa Irizar ziko tatu tu kwa Tanzania, Irizar ziko tatu.
Ziko tatu.
Wanayo Azam FC ambayo ni Benz, anayo Katalama Ambayo ni inakwenda Mwanza, alafu na mnyama Simba.
Na mnyama Simba.
Sasa ile hawajui kwamba mule ndani ina viti sehemu mnakaa mnaweza mkafanya kikao. Na ili za iko tofauti na ili za nyingine. Hii Irizar na milango kulia na kushoto, inategemeana na uwanja. Haya magari yetu unafika uwanjani mpaka likageuke kule ndio lije lishushe wachezaji, ili litakapopaki wachezaji watashukia huko huko, kama ni kushoto ni kulia.
Washuka huko.
Uone kwamba watu wamepiga hatua. Alafu katika maisha upinzani mzuri sana, acha ushamba. Mimi nawaita washamba wote wanaosema ile gari mtumba, wakati nyumbani kwao, mimi ukija nyumbani kwetu, mimi nina cha kujivunia pale nyumbani tumepaki Peugeot 504 jeans, nasema tulikuwa nalo, alafu tulikuwa na tractor Valment. Sasa wewe unasema ile gari mtumba, wakati hata mzazi wako mwenyewe hajawahi kumiliki hata baiskeli zaidi ya jembe la kulimia. Umeelewa? Nikienda mbele sana, ninawashukuru sana wanaosema ile gari used. Yaani hawajiulizi kwa nini Simba anakuwa na fansi wengi kwenye mtandao, kutokana na hawa viherehere ndio wanaingia mitandaoni kazi kuipekua Simba tu, wanazidi kuiweka Simba inazidi kuwa juu. Pia nimuombe Jose Rwegasila, naomba unisikilize na kuita tena mara ya tatu, Joseph Rwegasila, Jayrutty. Kuna watu wanataka kuwa wasemaji wa Jayrutty. Mdogo wangu Ali Kamwe anataka kuwa msemaji wa Jayrutty. Jayrutty, mpokee kijana, mlipe mshahara unaotaka. Anaweza akawa msemaji mzuri sana wa Jayrutty kwa sababu ameacha kuisemea klabu yake. Akilala akiamka Irizar, akilala akiamka Jayrutty, kila akilala nawaza tu Irizar. Sisi tunaanza, wengine lazima wafuate.
Bana, kwa hiki ambacho Jayrutty anakifanya sasa, alianza na Ino Josephine Loemba, na wasiwasi naye bado.
Sina wasiwasi na yule mwamba. Yule mwamba sina wasiwasi naye.
Maana watu walikuwa wanasema Samjo.
Na wakitaka kujua kwamba Mohamed Dewji pamoja na Jose Rwegasila wasubiri Simba Day ya mwaka huu. Namuomba Mwenyezi Mungu tu mpaka mwezi wa 8 AFCON iwe imeisha, tuutumie ule uwanja kwenye Simba Day.
Bana.
Kutakuja kufanyika kitu ambacho hakijawahi kufanyika Tanzania hii. Unaweza ukapikwa ubwabwa kama mlima Kilimanjaro, afu helikopta zinamwagia mchuzi tu.
Hapo umeenda mbali.
Hii Simba achana nayo brother.
Hapo umeenda mbali.
Nakwambia hii Simba achana nayo. Hii Simba achana nayo. Tunawazidi kwenye kila kitu, ni timu bora. Wao hata kwenye viwango vya ubora ubora humo siwaoni mimi. Wanahangaika, wanashindwa. Irizar inawaumiza watu hawalali usiku na mchana. Irizar jamani, kama kuna mtu anataka nafasi ya kuosha Irizar anione, tampeleka. Kama mtu anataka nafasi ya kupiga picha na Irizar aje anione, msione na sikufichi. Ile Irizar ikitoka utawaona watu wanavyoenda kupiga picha na ile Irizar. Basi la Simba Queen tu wanapiga ile icha ya Simba Queen, watu wanapiga picha sembuse Irizar. Jamani, ile gari ziko tatu tu Tanzania hii. Niwaambieni tu kweli, ile sio Tata. Sio Tata. Ile sio Tata.
Waelewe.
Ile basi lile gari lao wakalipiga mistari iliyo linaenda Gongo la Mboto Kariakoo. Sisi hata basi wanaoitembelea Simba sasa hivi, Simba wakisema waiuze hawakosi milioni 350 pale. Ile Golden Dragon gari bado ipo, na kama Simba wanauza ile Golden Dragon waniambie niwatafutie mzabuni hapa sasa hivi, anachukua ile gari. Watu wanaitaka ile gari balaa.
Wanaiwinda.
Kwanza tukiuza ile Golden Dragon, wao wanaweza wakanunua gari ya kutembelea. Bei ya Irizar imeanzia B1.5 na kuendelea, inategemeana.
Ile gari aliyoleta Jayrutty ya kuuzia jezi, ukiuza lile wanalotembelea Prisons, ukiuza na Tatalao, ukiuza na vile vingine vidogo vidogo, ukachanganya na gari ya Ally Kamwe, ndio unapata ile gari aliyonunua Jayrutty ya kuuzia jezi ile nyekundu.
Basi Mwakitalima.
Bila kwambia kweli. Yaani ukichanganya vile vyote ndio utapata pesa ya kununulia ile basi ya Jayrutty.
Ushauri mdogo tusikuwe tunamaliza. Ushauri mdogo sasa kwa Yanga. Uwanja huonekani sasa hivi wanatupa maneno kwenye Irizar, unawashauri nini?
Waendelee kuisupport Simba mitandaoni. Alafu kingine, haya maisha niwaambie tu, huku wasije wataacha ndala. Yaani huku kwetu wasitufuate, wakiendelea kutufuata wataacha ndala. Nawaambia ukweli. Yaani watapasuka. Waendelee kufanya mambo yao, sisi wanaendelea na Irizar, Simba anafanya mazoezi Bunju. Mimi wangekuwa tena uwanja wa mazoezi. Yaani uwanja tu hata ambao kama hauna nyasi wa mazoezi, ningewaheshimu sana. Mimi nawadharau mno. Hata mke wangu mwenyewe nimemwambia anitolee zile yale majezi ya majani ya chai ndani, kwa sababu nimeona kuna jezi yangu nyeupe ilichanganyikana na jezi moja ya majani ya chai, imeharibika ile jezi. Nimenunua jezi nyingine nyeupe, imejichujia mirangi rangi ya majani ya chai. Kwa hiyo niwaambie tu wakae kwa kutulia, nyuma mwiko kaeni kwa kutulia. Hii ndio Simba. Kama mnaendelea kupiga kelele, sisi tunawapokea tu wote waje. Anayetaka kuwa msemaji wa Jayrutty aje. Na kikubwa, kutokana na wengi wao kidogo dishi limeyumba, mkumbuke kwenda kuombewa, wakawekewe mikono, waende kwa kuhani Musa pale wakapate upako.
Kwa kuwa ni Musa Richard.
Kama kuhani ananisikiliza, kuhani nisaidie mafuta baba, nikawape watu, nisaidie mafuta nikaipake Irizar, ili watu wenye roho mbaya wakiigusa ile Irizar mikono yao ibabuke, wapigwe shoti za umeme. Wenye wivu na ile Irizar. Kuhani baba, naomba mafuta niwapake watu, wamepoteza nuru, hawana nuru kwa ajili ya Irizar. Yaani watu hawana nuru kwa ajili ya Irizar. Naamini kuhani atanisikia, atanipa mafuta. Na baba kuhani, naomba mafuta baba, naomba upako baba, napigwa vita. Mimi siwezi kushindana nao, na kuachia baba kuhani, utashindana nao mwenyewe.
Asante.